Na fadhili zake. Sante Bwana kwa upendo wako wa ajabu. Sante Bwana kwa kutufikisha leo tena na kutuweka tena katika kipindi hiki cha Sema na Siku Yako. Tutaanza kwa kumshukuru Bwana. Sante Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema na neema. Nasema asante Mtakatifu kwa matendo yako makuu. Ni wewe Bwana uliyetupa neema, ni wewe Bwana uliyetupa amani na furaha. Umetuamsha tena kwa upendo wako ajabu, umetuamsha tena kwa utukufu wako. Nasema asante kwa upendo wako wa pekee ambao Bwana unaufanya katikati yetu. Libarikiwe jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Rama sakatondo bokoria rebebe shentererianta. Ni wewe Bwana peke yako unayetupa nguvu, ni wewe Bwana peke yako unayetupa uzima, unayetupa afya, unayetupa ushindi katika kila jambo. Libarikiwe jina lako takatifu, lihimidiwe jina lipitalo majina yote. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Nakupa sifa Bwana, nakutukuza mfalme wa wafalme. Remesia manto robokori lamanganda ndorobo sekete nikenteres. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, na kutukuza na kulihimidi jina lako Bwana. Amen. Basi Mungu ni mwaminifu, ametupa tena siku nyingine ya leo. Wewe unatufuatilia kupitia Shalom Fire Online TV, YouTube na Facebook page. Pia unatufuatilia kupitia Facebook Shalom Shalom. Ni wakati mwingine tena wa kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya uzima tulionao, afya tulionayo. Hebu mshukuru Roho Mtakatifu, mwambie asante. Asante Bwana wa mabwana, asante mfalme wa wafalme, asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa majeshi. Rama kapoko sokoto ndobondorobokori lemetenendo robobokori rama santo robokorata remesendere bebeberiando robokonto roboshanta rabakari lemesenterereriando robosanta. Endelea kumshukuru Mungu wako, endelea kumpa sifa Bwana, endelea kumpa heshima na shukrani. Repremezendereberiando robokori rama sakatondo bokosokotondo bokoria. Yes. Rama sio mondo robokola mantarabasia robokonte de robokonte de beriando robosita robramokonte robokolia lima kando roboshito rabrama sondo robokonte robokonsante de di. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na mwisho. Rebramakante robokonte robokonteres ribobo shenderererita robramokolemende ndorobokoria rabramasakontondobokolamanta. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Shukurani, heshima zina wewe Bwana, Mungu wa sifa zote. Lemekenterereriandorobokoria lama santorobokonderebekita rama santorobokotanekalamashanta rebetenikatata. Paza sauti yako, mshukuru Mungu wako. Paza sauti yako, mshukuru Mungu wako popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena wa kutoa shukurani kwa Mungu wetu. Rapa satana kaliwa, mwambie tu asante. Ni yeye aliyetuamsha, ni yeye aliyetupa uzima, ni yeye aliyetupa afya. Rama sokontorobo kontorobo sinta. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe mfalme wa wafalme? Remeshekete ningo ndorobokoria lebe sente de beberianta, uliyetulinda usiku kucha, uliyetupigania adui alipokuja kwa namna yoyote ile, mkono wako wenye nguvu umekuwa pamoja nasi. E Bwana, lihimidiwe jina lako takatifu, litukuzwe jina lipitalo majina yote. Repe sita na ndorobokoria lama satana zizozomondorobokoria rapramazadeneikentorobokola masi zemetenikolomongondarata repremezizozomondorobokoria arabramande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 disho shomokoteneikandarababakonterebezizo Zomonta Orimo sakata na ikantorose Ribramondo robobo shakata na ikanto Nderemenge sikikisokobota Rebremeshenta rabababorianda rababo santa rabakaria Rebremesente riando rabakoria Orinta rabababababarimbariando rabashente rabakita Rabaramasonto rababorianta radiata. Uhimidiwe Jehova, uhimidiwe Elishadai. Leme kikobosonto rababoshendereberiando rabakonte Ramasaka mokonto rianda Ontana makalo bobo sente riando robo santa Reme kikobo sonto robo konta rianda Labrama sente tene ikonto robo sheketene ikanto Robromo sanda rababakaria Romoko sente ririta Raprama sonto robo konte Ingamaka poko sokoteni kalamanda robo sente Repremeke kakasi. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unastahili sifa na heshima, unastahili kutukuzwa na kuhimidiwa. Rama sakalamonto robobo sendererieto robromokopoko sekelemendereberianto o tanamanda rababa seteneke limokosoko nterereriyo robobo shenderemedianta ondarabakorobo shendereriando robokonta. Sifa na heshima zina wewe Bwana. Ni wewe unayestahili kutukuzwa Baba, ni wewe unayestahili kuinuliwa Bwana, ni wewe unayestahili kupewa sifa Baba. Hakuna mwingine zaidi yako Mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako Baba. Unastahili sifa na heshima, unastahili kuabudiwa na kutukuzwa.
Sita, wapigwe kwenye vikao vyao, wapigwe kwenye ajenda zao, wapigwe kwenye fikra zao. Roposondorobodianta remondorobokopokoseketenira robromokosenderereta robromokopokoseketenekedededededediandorobosita zomokopokosokonemendororete romokopokosenderoboshanto ozomokotonomokopokoseketete rikata. Wapigwe kwenye makusudi yao, wapigwe kwenye ajenda zao, wapigwe kwenye fikra zao. Robromosandarata zobzomondorobokonteneke eribabababababariandorobosente ezibezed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 esa zomondorobokomokotenikalamando odonomokoromokontedededededediandorobotondorobos robotonondorobokontonobokontonobokontorobosita rabramasondorobokontorereta rikotonomokondorobosenderereta ondorobokopokosheketenikalamanta rabramakapokoseketa. Tukiangusha kila fikra, tukiangusha kila wazo lipate kumtii Kristo. Rabramakamokotонobodiandorobosente ribromokopokoseketanaadadadadadadiandorobosoto rebremekentereberiandorobokomonto zabazamandorobokonta dadadadadiandorobokote ribromokopokosekete. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Naangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, naangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Ropokosendereta zomokoteningindirisa zomokotenongolobokonterereta ripopopopopotonondorobokoria rabramakosentenedededediandorobosantarosa zemekikopokorotonongondonomokolibirianda ondorobokotonokosekete oromoshondorobokontenekerete zepremekeribikondorobokoshanta andaramane ikosokopokoloboriandarata rebremekepekoseketenikolomoshindiriza Azemente makolo mashanta darata ondoroboko poko sekete nikatanazozo zobromondorobokontenediandorobosantorobosita zobokontenediantorobokotate ribromokodorobokotenikalamanta robromokopoko sekete. Unawapenda wale wote wakupendao, wakutafutao kwa bidii. Orobokopoko sekete nikalamanda. Wewe Mungu unawapenda wale wote wakupendao, wakutafutao kwa bidii, watakuona. Rabakapoko sokotanika manda rabasita. Wewe ni Mungu mwaminifu na stahili sifa na heshima. Tanile lamando robo sente de honorable kopoko sekete nikidibiriando honorable sente de donomoko poko sekete nikilamando robo santa robo poko sekete nikalaborianto robo sita zomoko poko lamando robo bobo shendelita robo moko tenikilamanda arabekete nikatatatata. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribidirizo zobotonongodobokosentereza zabramakandarabakonterereta zemekikopokotonokodoboriantodobokontererianta robromokopokosokotenikatata. Unawapenda wale wote ribromokopokosekatenirata donomokopokosekatenindereta robromokopokosenderereta ndorobokopokolimindereta robromokosondoroboboshendereta. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Repremezizo zomondorobokonterekete ikamangatonomokoshondorobosindirisa ndorobokopokosekeleberiandaranta donomokolomoshondorobobosendereta rebetenizo zomondorobokoria ramakapokosetenizizizzendereta zopromoroboriandaramanta nakasaikolobokonte ingangangangoroboshotonokosetetetete Ezebediandorobobo shanterebediandorokota ribobobo shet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 e. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rimazandorobobo shenteredinda na mana ikutonogozidi rebemekelemekiko mokoshokotetetete rimakopokoseke. Angusha mawazo yao, angusha fikra zao, angusha ajenda zao, angusha, angusha, angusha robo sata na mando robo sata. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Wewe unawapenda wale wote wakupendao na wakutafutao kwa bidii watakuwa
Unawapenda wale wote
Wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona.
utajiri,
Utajiri na heshima ziko kwako,
utajiri Baba,
utajiri hudumuo na haki pia.
unawapenda wale wote
Wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona.
utajiri,
Utajiri na heshima ziko kwako,
utajiri Baba,
utajiri hudumuo na haki pia.
mimi sioni
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
ila
ila ni wewe Bwana uliye mkuu.
katikati ya miungu nimetafuta, ila ni wewe Baba yangu.
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye mkuu.
Katikati ya miamba nimetafuta,
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
ila
ila ni wewe Bwana uliye mkuu.
wa kuabudiwa
Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
ila.
ila ni wewe Bwana uliye mkuu.
Nyosha
Mkono wako ututakase Bwana kwa damu yako, ututengeneze kama upendavyo, ili sisi tuwe chombo kikufaacho.
e Baba lolo sasa pendavyo wewe chombo nyosha Yehova Shama kweli
Mkono wako ututakase Bwana kwa damu yako, ututengeneze kama upendavyo,
Baba pendavyo wewe chombo, mimi sioni kama wewe wa kumwabudu ila ni wewe Yehova Shama, Yehova Ire, umetukuka ila wewe Bwana, Bwana wewe ni mwamba, wewe ni mwema, unastahili Baba, Baba Lolo, wewe ni mwema, wewe Jehova umetukuka Baba, ila ni wewe uliwatoa wana Israeli.
ili sisi tuwe chombo kikufaacho. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye mkuu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye mkuu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye mkuu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu ila ni wewe Bwana uliye mkuu. Sioni mwingine mimi wa kumwabudu
Haleluya, ila ni
ila ni wewe Bwana
ya makasetemizi.
wewe, wewe ni mwamba, wewe Jehova, wewe Yehova Baba.
Haleluya. Wewe ni mwamba Jehova, unastahili rivos. Haleluya.
Haleluya, wewe ni Bwana,
Hakuna wa kumwabudu, ni Jehova peke yake.
unastahili Baba, wewe, wewe, wewe ni Bwana,
Haleluya. Ropromosakata. Ni wewe peke yako.
unastahili Baba, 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 Baba.
Ramasakapotananda.
Urimo sanda na baka. Yes, amanda na bako. Yes, ndirebekitu. Hallelujah. Yes. Hatuna mwingine wa kumwabudu, ni wewe Bwana peke yako. Unastahili sifa na heshima, utukufu.
Utusamehe Bwana
Samehe Bwana.
Makosa yetu, ututakase kwa damu yako ya thamani.
Rimo sokopoko kwa damu Baba. Kweli
Maana damu ya mnyama haifai kitu, kwa kuwa wewe Bwana
yemetenezi damu za ng'ombe, mbuzi hazifai Bwana. Wewe ni Bwana wa agano jipya.
Utusamehe Bwana
Haleluya.
Makosa yetu, ututakase kwa damu yako ya thamani.
Samehe Baba. Yes Lord. Haleluya.
Maana damu ya mnyama haifai kitu, kwa kuwa wewe Bwana
Repetenisi sumondo robokoto. Repe mesikito no makota. Robondo robosakata na mandara.
Kweli sioni
Mababu zetu walitumia damu za wanyama, haikufaa chochote. Nina wewe Bwana wa kukuabudu mtakatifu. Haleluya. Repemezi zamando robos. Lemetenendo robokopokosakata. Haleluya. Wewe ndio mkuu Baba hapa duniani na mbinguni juu. Haleluya. Repemesenterebediente.
Wewe
Ribo koto dobadiante. Lemakoto nedika.
ila
Rimo kopokota.
ndiwe mponyaji,
Haleluya. Rimo kopoko sekete nikete. Ribo koto. Rimo kopoko sekete.
Sioni
Rimos. Ora makata. Ndiremesete nikolo mashanta. Rimo kopoko sekete. Ndiremeriando. Hallelujah. Rimo kopoko Ribo kopoko sekete. Ididikoto no santa. Rebetenindo robo santa dabashito. Rimo kopo sakatananda dabasita. Asante Bwana, ni wewe peke yako wa kuabudiwa, ni wewe peke yako wa kutukuzwa, ni wewe peke yako wa kupewa sifa. Rama santa da babarianta da bakanta. Rama mama mando da santa da bashete. Rimo kotonomo santa da basanta. Ni wewe Jehova, ni wewe Elishadai, ni wewe wa kutukuzwa, ni wewe wa kuabudiwa. Na kutukuza Mungu muumba mbingu na nchi, na kutukuza Alfa na Omega, na kupa sifa Bwana wa mabwana. Rebe sekete nikata mashonto robosita, rabramazondorobokonta robokonta robosita, rabaramando robosanta robokonta robokonta, rebe sikito namakota, lamando robosata namakota. Utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Alfa na Omega, utukuzwe wa kwanza na wa mwisho. Rapa makapoko sekete nikondo ya makata na zizo zomondo. Rabramasanda robokorata, rabramazindiribiliando robosata, raba santo robokosata, dodobokota, remakota dikata, lamakopokota nikata dikanta robosha, rapra makasanda na babasinto robokota, rapatanando robabo shekete nikata rebebe sekete nikabokotata. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante mfalme wa falme. Rebete nikapokosakata ndorobo sakapokata ndorobo shakata nakapata ndorobo sakata ndorobo sakata nakapokata nakatata rababa sonto dobokomokota rabada makata nakapokosokota namakota enerebesekete namakota. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mweza wa yote, Mungu mwenye nguvu kabisa. Rabata namandorobokotate rabramazondorobokota nikabokonta zibo satata. Endelea kumtukuza Mungu wako, endelea kumpa sifa, heshima na shukrani. Yeye anastahili kutukuzwa.
Na kupewa sifa kila wakati. Lemendorobosakatata. Namna hiyo tunaendelea na kipindi chetu cha Sema na Siku Yako. Rebremokotaniza manto. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena ya kuendelea kusema na siku yako. Rabramakapoko sakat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 a. Ondoroboko poko sakatanazise. Zemente deberiandorobosonto. Rabramakapoko sakatatatata. Enderebe sokopoto totonomose. Ndirimi sokopoto totopota. Rabadabarianto nomokota tatatata. Yamakapoko sakataneta. Yemenderebesikita. Ramakopoko sakatatata. Rabramazindorobotata. Zikopokota nakatata. Donomokopoko sakatatata. Rebremesindabakatatata. Ndorobokopoko seketete. Jemekita namasandorobokota. Oramata. Amen, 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 amen. Shalom, shalom, shalom. Haleluya, msikilizaji wa Radio Shalom 97.3, wenzako tunasonga mbele. Tulilianzisha saa 9 kupitia Shalom Fire Online TV na Facebook page Shalom Fire Online TV na Shalom Shalom. Wale waliokuwa Facebook twende pamoja, tunaungana na wenzetu huku ndani ya 97.3, safari inaendelea. Twende pamoja Wilson. Rama kapoko sakata. Namna hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu wetu kwa matendo makuu ambayo ameyafanya. Ametupa mwezi mwingine, mwezi mwingine Novemba. Rama kapoko sata. Mpe Mungu tukufu, mpe sifa, mpe Bwana shukurani zako kwamba ni kwa neema tu, ni rehema zake tu. Rama kapoko sokoteneza. Hebu mtukuze Bwana, mpe sifa tu. Mungu ni mwema, ni kwa neema yake tu umefika hapo ulipofika. Ni kwa neema tu umekutana na hivyo ulivyokutana navyo. Ni kwa neema tu umefika katika huu mwezi. Ni kwa neema tu. Hebu endelea tu kutoa shukrani zako kwa Bwana. Mpe sifa, muinue, mtukuze. Rama kapoko sakata. Popote ulipo, iwe uko kwenye nyumba yako, iwe uko kwenye chumba chako, mpe sifa na utukufu Mungu wako. Rama kapoko sakatanika lamantata. Rebromoko sakatanika bota na mandarasa. Zemetenika lamandoroto. Zoboromondelililita. Endelea kumpa sifa, endelea kumtukuza. Rabramakapoko sokoleberianta. Rebremekepeketanika bokoto rebramoko seketenika labakata. Rebramoko seketenika totodiantorobosita. Rabakopoko sakatanakata. Mpe sifa Bwana, mpe sifa Bwana. Ramakapoko seketetete. Rabramakosokotanikatata. Wewe unayenisikiliza kupitia Radio Shalom, unayenifuatilia kupitia Facebook, hebu niandikie neno la shukurani, niandikie tu neno la shukurani kwa Mungu wako Raba kupitia inamba 0743 60 58 79, 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Robromoko poko sakatatata. Robromondo robota nakatata. Nataka nisikie neno la shukrani. Ribromoko poko sakata nandarata tana mazondo robosata. Ndilimizo zomondo robokota tata. Rimoko poko sakata nikalamando robota. Rebemezindo roboko poko tata ndoroboko poko sakata tata. Yes, Mesha Kimbaga anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Kumshukuru Mungu ni neno jema. Haleluya. Hebu tumshukuru Mungu wetu katika huu Mungu mwezi wa Novemba, mwezi wa uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Nakumbuka wanafunzi waliobaki kuwa waaminifu kwa Yesu walikuwa 11. Sasa huu mwezi wa 11, hebu tuite mwezi wa uaminifu wa Mungu. Mungu aliyetutetea tangu Januari, Mungu aliyetupigania Tangu Januari, oh, wakati tumeingia mwaka tukijaa hofu ya korona, hatujui nini kitatokea tena mwaka 2022, lakini mpaka sasa mwezi wa 11, oh, hakuna chochote kilichotokea. Ndiyo mambo yamezidi kuwa shwari. Mungu ametuwezesha tena. Watu wamekuwa wakiongea bila mabarakoa kwenye midomo yao, watu wamekuwa wakisonga mbele, maisha yameendelea. Hebu mshukuru Bwana kwa uaminifu wake, ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Haya, nataka nione message za kumshukuru Bwana kwa uaminifu wake. Hallelujah. Yes, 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 yes. Wanashuka. Mesha Kimbaga ameanza huyo, anasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Ahimidiwe Bwana wa mabwana, maana fadhili zake kwetu ni za milele. Ni nani huyu? Namba yake inaishia 29. Neema Kileo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote za rohoni. Ni Waefeso hiyo. Leons Kengwa hapa anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Christopher Amurieti anasema namshukuru Mungu kunifikisha Novemba. Dobro makopoko sakatata. Mungu ni mwaminifu. Huyu anamshukuru Mungu kwa kuona mwezi mpya. Mungu atutangulie kwa kweli. Willy Lawi aka mti wa haki anamshukuru Mungu kwa kutufikisha mwezi wa 11. Ramakapoto nomo sakata. Namba 11, namba ya uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu. Hata wewe umefika Novemba, kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Ukiangalia nyuma jinsi ambavyo umepita, ukiangalia nyuma jinsi ambavyo umearamakatototonokota. Shalom mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa mwezi uliopita. Asante Mungu. Mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Oh, wanaendelea watu kumshukuru Mungu wao. Huyu anasema asante Yesu kwa mwezi mwingine na uaminifu, hakika wewe ni mwema kwetu. Ni Pascaline na huyo Leons Kengwa anasema ni kwa neema tu na rehema, haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba. Kwa kweli tumebebwa wengine, tulitakiwa tufe, tulitakiwa tuondolewe kabisa duniani, lakini tuko ndani ya Novemba, mwezi wa uaminifu. E Mungu, nadhiri zako ni juu yangu, zi juu yangu. Jacqueline huyo anasema e Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Nasema kushukuru ni sadaka. Oh, haleluya. Shalom, jina la Bwana libarikiwe. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Ni Jeni huyo anasema Yesu ni mwaminifu kweli kweli mpaka Novemba. Oh, haleluya. Shalom mtumishi Fredi wa Sanawari, namshukuru Mungu kwa kunifunika mimi pamoja na familia yangu. Sifa na utukufu namrudishia Mungu wangu. Huyu anasema jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angelina, nipo Mbauda, naomba uniombee nipate mume. Pokea. Namshukuru Mungu kutupigania miezi 10, amekuwa Ebeneza kwetu. Haleluya. Hata sasa ametusaidia. Nasema hata sasa ametusaidia. Timna anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huyu anamshukuru Mungu kwa wema wake, ametupa mwezi Novemba, fadhili zake ni za milele. Huyu mwingine anamshukuru Mungu kwa uzima, hata hapa nilipofika ni Mungu kabisa. Nani huyu tena anasema shalom shalom, nashukuru Bwana kwa kunilinda. Huyu mwingine anasema shalom, mshukuruni Mungu kwa ulinzi na kutuvusha kuingia mwezi wa Novemba. Ni Emmanuel Muna huyu. Huyu mwingine anamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu maishani mwetu. Ni Saada Swalehe. Oh my God. Wanamshukuru Mungu watu wote. Maharage Simanjiro huyu anasema namshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Grace wa Sanawari anamshukuru Mungu kumtoa mtoto wake gerezani, anasema asante Mungu. Novemba imefanya mambo mengi makubwa. Rama Kapoko Seketete Tukumbu wa Sumbawanga anasema Zaburi 119:11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Huyu anamshukuru Mungu kuona tena mwezi huu, maana ni kwa huruma za Mungu, sawa sawa na neno la Yohana 3:30. Ni nani huyu? Anasema by Beatrice kutoka Sela. Haleluya! Mambo ni moto moto, watu wanamtukuza Mungu wao kushoto na kulia. Huyu Gracious anamshukuru Mungu, mwezi wa uaminifu tumeuona na tutayaishi yaliyo humo. Mungu ni mwaminifu, na kwambia haijalishi bado havijatokea, bado Mungu ni mwaminifu kwako. Na kwambia Novemba inakupashua kwamba haijalishi, bado Mungu ni mwaminifu. Huyu anamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na maana fadhili zake ni za milele, sawa sawa na Zaburi 107:1. Huyu ni nani? Matro na Kavishe Ereme Kipoko Sakatatata Robomokoto Nomo Sandarata. Maria Jackson anamshukuru Mungu kwa kumlinda. Huyu anamshukuru Mungu kwa uaminifu wake kufika Novemba wazima utukufu. Yesu happy. Anasema Thomas Daudi anasema Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:34, mshukuruni Mungu Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni ndugu yetu hapa Thomas Daudi anasema maneno haya, fadhili za Bwana ni za milele kwa kuwa ni mwema. Oh, haleluya! Hujajua wema wa Mungu wewe. Oh, haleluya! Kwa kweli Mungu ni mwema. Tafakari mambo ambayo Mungu amekufanyia. Hebu inua mikono mshukuruni. Watu wameuona wema wa Bwana, ndio maana wanatoa maneno kama haya wakimshukuru Bwana. Ukitafakari mahali alipokupitisha, mawazo uliyokuwa nayo, changamoto ulizokutana nazo, oh, unaishia tu kunyoosha mikono yako ya kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Asante sana Thomas Daudi. Huyu mwingine anasema na shalom, naitwa Derek Mavura, namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwezi wa 11. Pia namshukuru Mungu kwa wema wake. Asante sana kwa kunipa neema kuiona siku iliyojaa utukufu wa Mungu, nguvu na neema ya Mungu. Huyu mwingine anasema anaitwa Derek Mavura, anamshukuru Mungu kwa kumfikisha mwezi 11. Yes, hizi zilikuwa ni dakika 15 za kumshukuru Bwana. Tuingie kusemeshwa na Zaburi. Huyu nimalizie hawa. Huyu anasema maana kwako Bwana kuna kila jibu la kila swali la moyoni, na kushukuru sikustahili. Ni Paulina Elibariki Laiza. Asante Mungu kunipigania maisha yangu. Huyu anamshukuru Mungu kwa kutulinda kila itwapo leo. Anamshukuru Mungu kufika mwezi wa 11. Ni Silensia huyo. Anamshukuru Mungu kuingia mwezi wa 11. Huyu anashukuru mtumishi wa wangu, nashukuru Mungu kwa kuwa anafanya mambo magumu kuliko yale tuyawazayo. Oh, haleluya. Leo Sikengo anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Huyu anamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, ni Fausta wa Sakina. Huyu anamshukuru Mungu ulinzi wake kwa familia yake, uaminifu wake ni wa milele. Oh, ni Salome huyo kutoka wapi? Rimo Kosakata Kiranyi, kutoka Kiranyi. Kila sehemu, kila mtu anasema yu mwema, yu mwema Jehova. Huyu anasema ni anenyise kishe, anenyise kishe, namfahamu huyu. Anasema shalom shalom, tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema kutoka kwa ni anenyise kishe. Haleluya, Mungu ni mwema kweli. Huyu mwingine anamshukuru Mungu kwa kutulinda na kutuamsha salama. Naamini kwa shukurani hii ataniondolea aibu ya madeni. Kwa kweli unapomshukuru Mungu, Mungu anajitukuza, na Mungu akijitukuza adui wanapigwa. Huyu anamshukuru Mungu kwa kunitoa mpaka 11. Mungu tu. Oh, haleluya. Huyu ni mama wangu wa supu huyu. Na masakata na makata na ngalabakatata robomoko sakatatata. Mama anasema shalom, niko boko sakata niko doboko tata romoko boko tanika la makata na katata roboko boko takata nikata nikata na makata. Mama wa supu huyu anamshukuru Mungu. Haleluya.
Makatanazata anasema asante Mungu, japokuwa tumepatwa msiba, Yesu ni mwaminifu. Rabra makata nakata, iwe msibani iwe popote, bado watu wanamshukuru Mungu wa Rabra makotata. Wanamshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo. Kwa majina ni Amoni kutoka na kuambia Rabra moko sakatata. Huyu ni dadangu Shabrina Wayego kutoka Kenya, ametuma hapa sadaka yake. Shabrina Wayego, Mungu akubariki sana, akuzidishie na kukuongezea. Ametuma moja kwa moja kupitia Safaricom hapa Kenya. Ni namba ambayo unaweza ukatumia sadaka yako ya shukurani kwa Mungu kwa ajili ya mishonari wako na huduma zake ni 0743 60 58 79. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema hii. Okay, shukurani ni za namna mbalimbali. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa maneno, unaweza ukamshukuru Mungu hata kwa sadaka. Mungu akubariki sana wewe unayetoa shukurani zako. Huyu anamshukuru Mungu kwa wema wake. Bwana, nimeuona mkono wako. Mungu akubariki sana. Huyu mwingine anasema namshukuru Mungu kwa kumpa mume wangu kazi double double. We bwana we wakati unalia wengine wanapokea kazi double double. Endelea kumwamini Mungu kupitia ushuhuda huu, na wewe unakwenda kupokea kazi yako. Huyu mwingine anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake aliye juu. Ni Regina wa Sekei huyo, anasema hakika Mungu ni mwema. Grace wa Sanawari anamshukuru Mungu na Zaburi ya 9. Julita wa Olasiti anamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, maam kuwa hata mwanangu Mungu atampa mkopo, haleluya, wa chuo kikuu. Unapotoa shukurani, Mungu anatenda. Huyu anasema shalom, asante Mungu kuona mwezi wa 11. Hepi wa Murieti anamshukuru Mungu kuingia mwezi wa 11. Heshima na azama ziko mbele zake. Namshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu wa Kaloleni kwa kubali kuifanya kazi yako bila kujihesabia haki. Niite basi huyo anamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi mbalimbali wanaotumika mahali hapa. Huyo anatukuzwa yeye aliyetuvusha kutoka mwezi 11. Jenny Joshua wa Moshono huyo. Regina Shabani upo, anasema Yesu asante, peke yako unatosha kwangu, na kwambia hamuhitaji mwingine. Regina anasema ni Yesu tu. Haleluya! Ukimpata Yesu umepata vyote. Huyo anamshukuru Mungu kwa ulinzi, amekuwa mwema kwangu. Rehema wa Sakina huyo. Huyu anamshukuru Mungu kwa kuona mwezi wa 11. Naam, nashukuru na mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu tu kuna maombi nilikuwa naomba tangu saa 8 nikapata wimbi Mungu ni mweza aweza mambo. Sasa wimbo Mungu ni mweza aweza mambo yote. Sasa namwambia asante kwa maana fadhili zake ni za milele. Huyu alilianzisha tangu saa 8, usifanye mchezo. Huyu anamshukuru Mungu kwa kumlinda mwezi wa 11. Ninamshukuru Mungu kwa kuniponya. Basi hebu tuinue sauti zetu tumshukuru Mungu kwa pamoja. Mwinue Bwana, mtukuze, mwambie Baba asante, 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 asante. Wengi wanazidi kumiminisha wanazimiminisha message zao hapa, zinakuja kwa kasi kabisa. Mungu ni mwema, ametulinda, ametutunza. Rabramakapokosokotetete ribromokotonomonderete liborobosandararata robromokoteketenikobotandaraza zomokotonomokotatata. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumwinua Jehova, endelea kumpa sifa. Rabramakapokosakatanididida ndorobokopokosakatata. Anastahili Bwana wa mabwana, anastahili Alfa na Omega, anastahili mfalme wa falme. Endelea kumtukuza na kumwinua. Rabramakapokosekatenikalamandaroto rebremeketenikalamandarasa zimikotonomokosakatatata rebremokopokoseketenikalobokotadelikata ribokopokosekatenikadobokotadebedikatado ribokopokosakatenikatodobodiantodobokosantara rabramakamakatatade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 kantodobosata. Andika Zaburi ya 18. Robromokopokosekatenikamata ribokopokosakata. Hebu tumshukuru Mungu wetu.
kwa hii Zaburi ya 18. Ni Zaburi ya 18. Kama unanifuatilia kupitia message zako, andika tu Zaburi ya 18. Rebromoko sakata nanda moko sakata, huduma ya hewani hiyo. Rebromoko sakata. Mungu akubariki Jackson Israeli, naona unamshukuru Mungu kwa sadaka yako hapa, ubarikiwe sana. Rebromoko sakata naga moko sokote ninda rebromoko sakata. Yes, tumeingia Zaburi ya 18. Rebromoko poko sakata nakalamanda robosata rimoko poko tata rimoko. Yes, nimekuona Mesha Kimbaga, umeshaingia Zaburi ya 18. Hao wanashuka tu Zaburi ya 18. Twende. Anasema wewe Bwana ni nguvu zangu na kupenda sana. Haleluya. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Oh my God, kila kitu ni changu, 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 changu. Hebu mwambie Bwana, wewe ni wa kwangu, kila kitu ni chako, wewe ni wa kwangu, ngome yangu, nguvu zangu, uzima wangu. Acha kujisifia wewe kibinafsi. Oh, ajisifuye na ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Anasema wewe Bwana ni nguvu zangu na kupenda sana. Tamka maneno haya, ongea na Mungu direct. Hapa unaongea na Mungu. Ribromoko sakata, ongea naye, mwambie wewe, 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 wewe Bwana ni nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu, roboko sakata ta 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 na boma langu, robromoko sakatata. Bwana, hebu jivunie Mungu wako, ulinzi wake, jinsi anapokuzunguka kila kona. Wamejaribu, laiti ungeona walivyokuinda, ungeona jinsi walivyokutamani wakung'ate ng'ate, wakumalize, lakini uaminifu wake bado umekufanya uwepo hata leo. Ondaramasa katata, anasema na Mwokozi wangu, Mungu wangu, oramaka sakata, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Oramakasakata namandadabarikatata robromoko seketeniza zamanto ribromoko poko sekitata zomondoroboko nondorobosete riba sontonomoko sekitata. Sikia mstari wa 3, anasema nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Mwite Bwana anastahili kusifiwa. Acha kuwa hofu maadui zako. Hofu inamuinua adui, hofu inamtukuza adui. Unayemhofu huyo ndio anageuka kuwa Mungu wako. Reba katenikata. Hebu muinue Bwana, sema nitamwita Bwana wangu, ninamwita Bwana wangu dhidi ya madeni, ninamwita Bwana wangu dhidi ya magonjwa, nitamwita Bwana wangu dhidi ya changamoto mbalimbali ninazokutana nazo. Rebe kikamonto nomosakata robromondo robosakata tatatata nandarabasito orimashanda ramakuto nogoziza zapramarindo romonta nakapakasata repeteniza ramandorobosakata. Mwite Bwana wako, mwite Bwana wako, mwite Bwana wako. Sijui unapitia changamoto gani, ilipo jina linalopita majina yote, lipo jina linalopita uweza wote. Ramakatata rabramazindo robosinte ezemekikobokontoroza zamandorobokotanikaramanda rabababababatinikata. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nasema roho za mauti zozote ambazo zimekuzunguka, chochote kinachokutia hofu katika maisha yako, rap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 a, itia jina la Bwana, itia jina la Bwana. Ramakapoko sekita. Wengine wameota majeneza, wengine wameota ajali. Nasema itia jina la Bwana. Au robokosa katatatatatatata, roho za mauti zilizozunguka, roho za mauti zinazokufuatilia katika jina la Yesu. Huyo joka uliyemuota anakufukuza ni roho ya mauti. Ribokosakata naipiga robokopoko sakata, Hayo mazishi uliyaota ni adui anatafuta kafara kwenye familia yako. Nasema apigwe sasa. Ita jina la Bwana. Liko jina linalopita majina yote, liko jina linalopita kila jina, ambalo kila goti litapigwa, iwe mbinguni, iwe duniani, iwe chini kuzimu. Nasema wote wanasalenda mbele ya hilo jina lipitalo majina yote. Repeseteniza zomokopokorombongata repemeke sekitatatata romokopoko sakatatata. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna kamba za kuzimu, kuna kamba za kuzimu. Nasema kila mtego kutoka kuzimu, mitego ya mauti ilinikabili, kata hizo kamba za kuzimu, kata hizo kamba za kuzimu. Kuna kamba zimetegwa katika ulimwengu wa roho kutoka kuzimu. Nasema kata, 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 kata. Malaika pita, malaika pita, malaika pita, na kata kila kamba ya kuzimu inaonitega kwenye biashara, inaonitega kwenye kazi yangu, ratatatata, iliyoshika miguu isiendelee mbele. Kila kamba zikatike, nasema zikatike, ziwe kamba za chuma, ziwe kamba za shaba, ziwe kamba chochote, kamba iliyotegwa katika ulimwengu wa roho, kamba inayokuunganisha na mabaya, kamba inayokuchelewesha, zikatike. Kata kamba za kuzimu, na kata leo, na kata leo. Wengine mikono inawasha, na kuambia hiyo ni kamba ya kuzimu. Wengine miguu inawasha, ni kamba ya kuzimu, inakuconnect na kuzimu. Chochote kinachoniunganisha na kuzimu, katika, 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 vina katika. Nasema vina katika, vina katika, vina katika. Kata, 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 kata. Atatatatatatata. Waliowekewa kamera kwenye macho yao, waliowekewa antena kwenye vichwa vyao, nasema wengine kwenye mabega kuna antena linakumonita tu. Watu wa kuzimu wanaangalia kila kona unayoenda. Leo nakata hizo connection zao, katika, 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 katika. Atatatatatatata. Hawataniona mwezi wa 11, hawataniona. Nitakatiza rapra maka poko sakatata. Nimefichwa, nimefichwa. Wakipanga mikakati yao, hola, hawanioni kwenye rada zao. Nasema na hawanioni kwenye darubini zao, hawazioni. Natuma moto, nazipasua. Yepe kita kile kioo kilichokuwa kinakumonita kipasue sasa. Sema pasuka namakapoko seketetete. Kamba za mauti, kamba za mauti kutoka kuzimu, kamba za kuzimu, ziko kamba za kuzimu leo zinakatika katika ulimwengu wa roho. Huko ndiko tunakopigana. Nasema mwilini, tunaonyeshana upole na wema wa Bwana. Nasema rohoni tunazipiga, rohoni tunapiga. Nasema rohoni tunapiga chochote kinachoinuka kinyume na Kristo, wazo lolote linaloinuka kinyume na mapenzi ya Bwana. Rapra mazidenekelemenderoto oromokopoko sakata, mitego ya mauti ikanikabili. Nasema kila mtego wa mauti ambao umeachiliwa kwenye maisha yako, kila mtego wa mauti ambao umeachiliwa kwenye maisha yako, wanakutega, wanakutega, wanakutega. Nasema tegua kwa bomu la uzima. Naachilia uzima kwenye afya ya mtu, naachilia uzima rapatatata. Huo ugonjwa ni tego, hiyo kansa wanataka ipite kwenye hilo ziwa lako, nasema ni mtego. Oh, ramakatatata, roho wa uzima anapita, roho wa uzima anapita, roho wa uzima anapita. Mokopoko sakatatata nagamosakata. Tusemezane kwa Zaburi ndani ya Sema na Siku Yako. Ribromokopoko sakatanaze. Twende, twende, twende. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Jamakaramandoroza zemekikobokotenende ribromokotenekakakakakakakatananda robromokopoko sakatanekatanikadadadadadadi. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Oh my God. Ribromoko sakata. Shida yako huo unamlalamikia nani? Shida yako labda unamlalamikia mume wako, unasema ndiye amesababisha, au mke wako, au mtoto wako, au nasema wenzako, yupo tunayemweleza. Nakwambia malalamiko yote, huzuni zote tunamtwika yeye. Alisema njooni Kwangu, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Robo sakatata. Kuna mahali tuna relax wenzako, mizigo, vifurushi, mateso, huzuni, chochote, ramakaposakata, vitue kwa Yesu, vitue kwa Yesu, vitue kwa Yesu. Njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mokota nakata, katika shida yangu nilimwita Bwana. Oh, wewe unamwitaga nani kwenye shida yako? Huwa nani unampigia simu kwanza? Nani unampelekea meseji ukimlilia machozi? Wenzako katika shida tunamwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Oh my God, natamani kilio chako leo kiingie kwenye masikio ya Bwana. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya kuwa giza mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka. Giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Akaipiga mishale yake akawatawanya, naamu umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kuikemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Haleluya! Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Oh my God. Ona huyu Mungu vitu anavyovifanya ni mambo ya ajabu. Unapoingia kwenye maombi, vitu hivyo ndio vinaondoka. Kuna radi zinapigwa, nasema kuna mitikisiko inakwenda, kuna moshi unalipuka. Ni zamanto tono mokoloboshata. Laiti ungefunuliwa kama alivyofunuliwa Daudi, akaonyeshwa kinachoendelea katika ulimwengu wa roho wakati unapoomba. Mungu anapokuondoa, ni kweli adui zako ukienda nao kimwili wanakushinda kabisa. Ingia rohoni. Hey, hey, hey. Nomokopoko sakatata. Nena, nena tu, nena tu, nena tu. Kuna vitu vinatendeka katika ulimwengu wa roho. Rapamakaposakata zepekekekekekekekeke nenda odonomosotonozizinta tana makapoko sakata. Wanapigwa saa hii kila kona wanapigwa. Nasema lipua, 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 lipua kwenye anga, kwenye ardhi, chini ya ardhi. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Chochote cha adui kilichokushikilia, chochote cha adui kinachokufuatilia, nguvu za Mungu zipite. Pakanakaposetei zopromoko tatatata odonomokoposeketenikata. Mungu akuchomoe hapo ulipobanwa. Mungu akuchomoe katikati ya roho za mizimu. Mungu akuchomoe katikati ya mateka, katikati ya wachawi. Mungu akuchomoe hapo nafsi yako ilipowekwa kwenye ulinzi mkali. Rapapapapapapapa. Tolewa, tolewa, tolewa. Wanatoka, wanatoka nafsi zilizoshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Rika na wafungua leo, na wafungua leo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Mungu ana nguvu kumtoa mnyonge kutoka jaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tolewa, tolewa, tolewa. Wewe unayeteswa, wewe ulionewa, wewe uliyedharauliwa, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Rapramakasata. Leo watajua Mungu mbinguni atendaye kwa haki, ajibuye kwa moto, ajibuye kwa radi. Wapigwe, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ribromoko tanaza ni Zaburi ya 18 hiyo inaendelea kuwateketeza maadui kila kona, wanasambaratishwa. Denemikondorobosanta anasema mstari wa 18, walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu, akanitoa akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alitendea sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwa ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu. Oh, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Omokosata, nakwambia kila mtu atavuna alichopanda. Unavuna nini saa hii? Ni kitu gani unakipanda katika ulimwengu wa roho? Rapapapapatananda edeneke sikile mino odonomokopoko sekete nikiliminda. Mungu anakujibu sawa sawa na unavyofanya. Anasema mkinitafuta kwa moyo wenu wote nitaonekana kwenu. Nakamorobosa, mwambie Mungu nisafishe, nioshe kabisa, niwe safi mbele zako. Chochote cha adui kinachosababisha mateso kwenye maisha yangu kiniachie, kiniachie, kiniachie. Kuna mambo yanakupata kwenye maisha yako kwa sababu kuna mambo hujayatengeneza bado. Ni saa yako kutengeneza na Mungu. Sema damu ya Yesu ipite, inioshe kabisa, inisafishe. Oh, bokontaraza zomonte nekelikandaraza zomokopoko libarianta. Jitakase kupitia damu, jitakase kupitia damu. Takasika sasa, takasika rimizizuzomondo odonomokopoko shakatanika lamando odonomokoloboshendereta zamazomonto domokoboko seketanika labakoto rumokopoko sekete. Mstari wa 27 anasema, maana wewe utaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi utayadhili. Na kuambia macho ya kiburi yanakwenda kudhalilishwa wakati wewe ulioonewa, uliyenyanyaswa, uliozuiwa, Mungu anakwenda kukuinua na kukuokoa. Anasema kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ananiangazia giza langu. Nasema taa yako iwashwe, taa yako iwashwe. Wale ambao manabii feki waliambia wazime mishumaa, leo sisi tunawaambia iko taa ya Mungu iwake kwenye maisha yako, taa ya Mungu iwake kwenye maisha yako. Ramakatatatata, yeyote aliyezimishwa nyota yake, yeyote aliyezimishwa taa yake, nasema taa katika ulimwengu wa roho iwake sasa, iwake sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu anaiangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu naruka ukuta. Oromoko sakata. Nimeipenda hii. Hebu kwa msaada wa Mungu twende tulifuatie jeshi, turuke ukuta, fuatilia popote pale adui alipo, katika jina la Yesu. Kwa msaada wa Bwana tunalifuatia jeshi, kila jeshi la pepo wabaya, kila nguvu za kuzimu, chochote cha adui, luka ukuta, nasema wafuate. Na kapoko soko tata, usiwasubiri wao waingie kwako, usiwasubiri waingie nyumbani kwako. Luka ukuta, nasema tunawaendea huko huko, na kama ni kuzimu tunawashukia kwenye vikao vyao, kwenye magodauni yao, wapige, wapige, wapige. Nasema luka ukuta, kwa msaada wa Bwana tunakwenda tukiwa na malaika raba kapoko setetete. Kwa msaada wa Bwana tunawafuatia popote walipo, ambao wanakula njama kwa ajili yangu, wanaokula njama kwa ajili yako, wanaokula njama popote pale wafuate, ziwe ni roho za mizimu, wawe ni wachawi, wawe ni waganga wa kienyeji, popote waliposhika nafsi yako, popote waliposhika neema yako, twende, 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 wafuate. Luka ukuta. Yes, naona makomando yanaruka Ukuta, kamata ukuta, luka, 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 luka. Nasema tunatoka, tunawafuata huko huko katika jina la Yesu. Tunawaendea kwenye chanzo, tunaendea walipojificha, ghafla tunawatokezea. Sasa piga, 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 piga. Kama ni kijijini, rudi kule kule kijijini, kwenye matambiko pale, piga, piga, piga. Leo tumeluka ukuta, hatuko peke yetu, kuna msaada wa Bwana, kuna kikosi, kuna kikosi tumekwenda nacho. Nasema lipua, lipua madhabahu zao, lipua, lipua ajenda zao, lipua, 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 piga hiyo miungu, piga hiyo miungu kwa msaada wa Bwana. Tunaruka ukuta na kapoko seketete zikepoko tete. Nasema leo tuko kijeshi zaidi, wapigwe, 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 lipua kila kona. Nasema piga kila eneo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nokopoko sakatata. Nakwambia nimeruka ukuta nikiwa na diria haki kifuani, ukinicheki kichwani nimevaa chapeo ya wokovu, siwazi ujinga, ninawaza wazo moja tu, adui apigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utayari kwenye miguu yangu, rakamoko poko sakata zapatananga lamando robosatata. Nataka nimalize mwaka kishujaa, upako wa Omega uko juu yangu, na kwenda kila kona, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga. Nasema piga, piga, piga kwa msaada wa Bwana nitaruka ukuta nikamaka sakata. Acha kulala wewe, luka ukuta nomokopoko sakata, wafuate, wafuate ni zamanda nikoposa tata rikamaka sikita tata naga zigita zeme kikamanda robosata. Ni mashujaa tu wanaomaliza mbio salama. Raba maka poko sakata tata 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 nikopoko sakata tata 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 robomoko sekita. Paulo akasema sio kwamba nimeshafika, bali ninajitahidi. Nasema ninajitahidi, ninaongeza speed. Nakwambia robomoko poko sakata tata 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 tata. Raundi ya mwisho ni ya kuongeza spidi. Rapa maka poko sakata tata tata. Luka ukuta, luka ukuta, luka ukuta, luka ukuta. Kuna watu wanaleta mchezo huko nje, wapigwe, wapigwe, wapigwe. Raka maka poso tonoze zezezete. Wateule sio watu wa kujificha. Tunamfuata adui mahali alipo, tunamkunguta huko huko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Popote walipojificha, msako upite, msako upite. Nasema malaika wanajua magugu yako kona gani. Kimwili huwezi kuwajua, utaona ni rafiki zako wapendwa. Kimwili utaona ni watu wanaokusaidia, kimwili utaona mko pamoja, lakini katika roho magugu yatajulikana na ngano zitajulikana. Malaika pita, malaika pita kila kona, popote pale adui alipo apigwe. Nimeruka ukuta leo, nimewafuata huko mliko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ni kwenye anga, tungua, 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 tungua wakuu wa anga wanaozuia neema zako, wanaozuia baraka zako, wapigwe katika jina la Yesu. Danieli hakuacha kuomba, hakuacha kuomba, hata kama mkuu wa Uajemi ajipange kiasi gani, wako malaika wanapanda na kushuka. Rapra makasikita, neema zako ziachiliwe popote ziliposhikiliwa, popote waliposhikilia. Nasema nawapiga leo, nawapiga leo. Achia neema za watu, achia baraka za watu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mizimu achia, nguvu za kuzimu achia, nasema achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wanaozuia biashara yako, wanaozuia kazi yako, nawapiga leo, nawapiga leo. Huo ugonjwa ulioachiliwa kwako, kisukari pona, presha pona, ora bakansa achia, robokoposa kata, UTI sugu, makila kitu yote nateketeza. Nimeruka ukuta leo, robokopoko sakata, kwa msaada wa Bwana. Nakwambia siko peke yangu, nina kikosi cha kutosha. Napita kila kona, napita kila kona, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, tunapita katika ulimwengu wote.
Rakamazabuto zopropoko sakata, na wapiga na wapiga na wapiga roboko sekitata, watajua tunao msaada kutoka juu. Rabramakasikita zopromokotananda odonomosandaramanto odonomokoseketei. Zaburi 18:29. Kwa msaada wa Bwana nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Ribromokotata, Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Nasema Mungu njia yake ni kamilifu. Robokota na masontodobokota ribromokota tatatata, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Nakwambia Mungu alichokuahidi kimehakikishwa. Alichokuahidi Mungu kimehakikishwa. Alichokuahidi Mungu kimehakikishwa, kimethibitishwa na makapoko sakata. Njia yake ni kamilifu. Endelea kumtumainia yeye. Ribromondo robo sakata nenge ndebeliando robo sakata. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Robromoko sakatata, robromoko seketete. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ramakapoko seketetetetetetetete ribokopoko sakata nikalamanta oromoko sakata. O makata, vaa mkanda wako, Mungu anakufunga sasa kweli kiunoni mwako. Rabakata nakata, feki zote zipotee kwenye maisha yako. Rabra makasakata nindorobosata, naye anaifanya kamilifu njia yangu, miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Nasema simama mahali pako pa juu. Umekaa huko chini sana, miguu yako ifunguke sasa katika jina la Yesu. Ombea hiyo miguu, ombea hiyo miguu, riba kapoko sakatata, ombea hiyo miguu, rabra makapoko sakatata. Kulungu miguu yake ni shapo, miguu yake ni imara, miguu yake ribromoko haina uzembe. Rabra makasakata, yaimarishe magoti yaliyolegea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rabakopoko sakatata. Umechelewa sana, adui ameshika miguu yako, ameshika hatua zako. Kila siku narudishwa kijijini. Leo miguu yako, miguu yako, miguu yako, ombea miguu yako, anaifanya kuwa kama ya kulungu, kuisimamisha mahali pa juu. Sema Mungu, miguu yangu ipelekwe mahali pa juu. Rapa makapoko sokotenika roborobokopoko tadeliantonomoko tatatata aramakatata. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinde upinde wa shaba. Hebu mikono yako ifundishwe vita sasa. Imarisha mikono yako, nawe umenipa ngao ya wokovu wako. Mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi ya hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Songa mbele, nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Yes, nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Watiishwe waliokuondokea. Yeyote aliyekuinukia anatiishwa kwenye miguu yako. Anasema, naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Oh my God, wapiga yowe lakini hakuna wa kuwaokoa. Walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakanitetemekea. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Uniponya na adui zangu, naam, waniinua juu yao walioniinukia.
Na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele. Hebu weka jina lako hapo. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Asajile na mzao wake hata milele. Nasema hilo ndilo neno lako ambalo utakwenda nalo katika mwezi wa 11, mwezi wa ukamilifu. Nakwambia Mungu anakwenda kuwafanyia kitu wale walioinuka juu yako. Mungu anakwenda kuwafanyia kitu wale waliokuja kinyume na wewe. Riba kasoko potonomondarabata roboko poko sakatata, walioruka ukuta. Nasema hizo ndizo baraka mnazokwenda kuzipokea. Walioruka ukuta wakapiga adui, hiyo ndio neema ambayo Mungu ameiachilia kwako. Sema napokea, napokea, napokea. Robokopoko sakata na katata robomokotanika mata. Hicho ndicho kitu ambacho Bwana anakwenda kuwafanya adui zako. Hayo ndio yanakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Robomokopoko sakata nazata. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Ropoto nomotanaka pokotenika labata rebetenemenerobosakapatata. Mungu akatende kwako na zaidi. Mungu akafanye mambo makubwa na ya kushangaza. Robonokopoko seketenikadamanda donomokopoko seketetete. Omba hata kwa ajili ya viongozi wetu, omba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, omba kwa ajili ya kanisa letu Pentekoste Kaloleni hapa. Omba rabramakapoko sakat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 a robramokopoko sakatenikatata. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki watu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwenda kuomba pia kwa ajili ya hawa watu ambao wametoa sapoti mbalimbali kwa ajili ya mishonari Asajile na pia kwa ajili ya Radio Shalom. Wengi wamekuwa wakisapoti kwa namna mbalimbali mpaka tunasikika hewani. Ni neema ya Bwana. Wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umejitoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kuomba kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, usiwapungukie, usiwaache watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakiomba kwa ajili yetu Bwana, hata tunaweza kusimama. Ninaoweka mikononi mwako Bwana watu ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili yetu Bwana, wamebeba huduma hii Bwana, wamebeba maisha yetu robokotananganesoto. Wakati mwingine tulichoka, wakati mwingine tukakata tamaa, wakati mwingine wengine wameleta vyakula vyao, wengine wametuletea mavazi, wengine wameleta vitu vya kila aina. Mungu umewatumia, Mungu umewatumia kwa utukufu wako. Wengine hawakulala wakiomba usiku na mchana. Ni wewe tu Bwana, kutana nao. Oh, neema yako ya ukamilifu iwe pamoja nao, ukawakamilishe mambo yao, ukawatimizie Bwana mwezi huu wa 11, ukakamilishe rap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 ata. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kuwaondoa wakina Yuda, hawapo katika timu ya watu 11. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kushangilia na kufanikisha vile ambavyo vikukamilika tangu Januari, vikamilishwe kwenye mwezi wako huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribromoko sakatananda odonomokopoko sakatata yeme kitonomoko tonekaboko sakata. Walioko Marekani bado hamjaingia, lakini neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ribromokopoko sakatanikatata. Yeyote anaingia, endelea kutamka Zaburi ya 18 iwe ya kwako, na kuambia kitu atakachowafanyia maadui zako ndicho hicho. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti akuponye na adui zako wote katika jina la Yesu. Wote waliokuinukia, oh, wenye jeuri, Mungu akuponye nao. Robromoko sakatanika tatatatata rimokopoko sakatata. Endelea kumtukuza Mungu wako, mwinue Jehova ile, mwinue Jehova Shama, mwinue mfadhili wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Namtukuza Bwana. Endelea kusema na siku yako upate baraka zako. Ni mishonari wako Asajile Yesu, ni mishonari wako Asajile Masika, Masihi wa Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Endelea kusonga mbele, usiache kusikiliza Radio Shalom wala kufuatilia Shalom Fire Online TV. Mungu akubariki sana sana sana. Uwe na siku njema.